Ebana, karibu tena mwanafamilia wa Bio Media, karibu tena tuangazie taarifa mbalimbali ambazo tumeweza kukuandalia, zimeweza kujitokeza katika wigo wa kihabari, burudani, udaku, na tunaweza kukupatia kupitia channel hii ya Bio Media bila gharama yoyote ila cha kufanya ni kusubscribe. Chini hapo kuna maneno yameandikwa subscribe, basi gusa alama kengele ili uweze kuhabarika pamoja nasi. Leo tuko na story ambayo mwanadada Mange amemjibu Diamond Platnumz baada ya kutoa kauli mbaya kwa Mbosso na kutangaza kumfukuza kazi Baba Levo. Ni mvutano ambao ni wa wasanii wawili wakubwa kabisa kutoka Tanzania, Diamond Platnumz lakini pia Mbosso, ambao umeendelea kushika kasi sana na kuchukua sura mpya baada ya Diamond kutoa ufafanuzi mzito kuhusu uhusiano wao wa zamani na hali ya sasa. So kupitia ujumbe wake bwana mkubwa Diamond Platnumz ambao aliutoa hivi karibuni, Diamond ameamua kuvunja ukimya kwa mara ya kwanza kabisa tangu Mbosso aondoke rasmi katika lebo ya WCB Wasafi Classic Baby WCB, akifichua mambo ambayo yamezusha mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Katika maelezo yake, Diamond amedai kuwa alimkopesha Mbosso kiasi cha shilingi milioni 323. Lengo lilikuwa ni kumwezesha kuanza maisha mapya ya kujitenga upya kisanaa baada tu ya kuondoka pale WCB Wasafi. Lakini pia alisisitiza kuwa baadaye aliamua kumsamehe deni hilo na kukichukulia kama mchango wake binafsi kwa msanii huyo ambaye alikuwa chini ya record label yake kwa muda mrefu sana. Hatua hiyo by the way imeonyesha nia njema sana ya Diamond katika kusaidia maendeleo ya wasanii wengine ambao waliwahi kuwa sehemu ya familia yake pale Wasafi ambako ni record label ya kwake. Lakini mbali na suala la fedha, Diamond pia amejibu madai ya Mbosso kuwa anamuonea wivu. Diamond amekanusha vikali sana tuhuma hizo, akieleza kuwa bado alikuwa tayari kumsaidia Mbosso hata baada ya kuondoka katika lebo yake. Akitolea mfano wa wimbo wa Power, Diamond alisema kuwa aliona kuwa wimbo huo haukuwa na mvuto wa kutosha na hivyo akaamua kusaidia kurekebisha kiasi kwa kuandika na kurekodi upya sehemu ya chorus, hatua iliyofanya basi wimbo huo kupokelewa vizuri sana zaidi na mashabiki wa Mbosso. Lakini hali hii ikaonyesha kwamba tofauti zao si za kawaida, bali zinahusisha masuala ya kifedha, kisanaa na labda pia hisia binafsi. So uamuzi wa Diamond kuweka wazi taarifa hizi hasa kuhusu msaada wake wa kifedha unaweza kutafsiriwa kama njia ya kujitetea dhidi ya shutuma na kuonyesha kuwa alimtendea Mbosso kwa moyo wa kusaidia, si kwa chuki au wivu kama ambavyo wengi wanasema. Lakini kwa ujumla, mvutano huu umeweza kuibua maswali mengi mitandaoni kuhusu mahusiano ya muda mrefu baina ya wasanii na lebo zao, lakini pia changamoto zinazoweza kujitokeza pale ambako msanii anapoamua kujitegemea. Wakati mashabiki wakisubiri sasa tamko zaidi kutoka kwa Mbosso kwa yale ambayo Diamond ameyazungumza hadharani, ni wazi kwamba hali hii inahitaji busara ili isije kuathiri taswira ya muziki wa Bongo Flava lakini pia kimataifa. Hivyo basi, mara tu baada ya vuta ni kuvute zote katika mitandao ya kijamii kati ya Diamond na aliyekuwa msanii wake bwana mkubwa Mbosso Khan, mashabiki kama wamekuwa wakijiuliza sasa, mbona kama imekuwa ghafla sana Mbosso na Diamond kuingia kwenye vita kubwa kama hii ambayo imesababishwa na Baba Levo moja kwa moja kuzungumza hadharani kuhusu wimbo wa Power wa Mbosso. So maswali ya mashabiki yamekuwa mengi na imeonekana kama hawaamini hivi kwa kuhisi kuwa labda wanatafuta kike mitandaoni, kwa sababu wasanii karibia wote wanapoondoka kwenye record label lazima wagombane na mabosi zao ili waweze kupata trending mitandaoni. Utakumbuka Nandy pamoja na Yami walicharuana vibaya sana, lakini pia kwa upande wa Ibra pamoja na Harmonize ni watu ambao pia walipitia hali za kukwaruzana na kutengeneza headline kwenye mitandao ya kijamii, na sasa hivi ni Mbosso na Diamond Platnumz. Hii inaonyesha kwamba huenda wanaendelea kutafuta kiki na kutengeneza mambo mabaya zaidi. Sasa Diamond bana pia siku ya jana aliweza kutangaza kutishia kumfuta kazi Baba Levo ambaye ni chawa wake hapo Wasafi. So ni kama kuna kamchanganyo fulani tu hivi kanako wekwa na Diamond pamoja na timu yake kwa mashabiki. Lakini siku ya jana hiyo hiyo kupitia ukurasa wa Instagram official kabisa wa mwanadada Mange kama aliwatolea uvivu hawa watengeneza kiki mitandaoni ili kupoteza masuala ya uchaguzi, hasa hasa kwenye hii kampeni ya No Reform No Election ya Chadema.
So mwanadada Mange pia ameweza kusema kuwa mashabiki wasiwasikilize watu hawa, Diamond, Mbosso pamoja na Baba Levo. Wanachopaswa kufanya Watanzania wawe bize na masuala ya uchaguzi ili basi kuweza kuchagua viongozi bora. Lakini pia amedai kuwa wanafanya hivi ili kupoteza watu wasifuatilie kesi ya Tundu Lissu ambayo imekuwa ikiendelea siku hadi siku. Mwanadada Mange aliongea mengi kiukweli kufuatia sakata hili la Mbosso, Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo. So nimekusogezea kwa uchache tu mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media. Sasa kwa yale ambayo nimeweza kukusogezea kwa uchache, maoni yako ni yapi? Je, unaungana na Mange kuamini kwamba ni kiki kwa ajili ya kupoteza kampeni za No Reform No Election, lakini pia zile kesi za Tundu Antipas Lissu ambazo zinaendelea, ama ni kweli una ugomvi serious ambao unaendelea kati ya wawili hawa, Baba Levo akiwa ni mtu wa tatu? Kwenye comment section utaandika maoni yako and then tutaweza kuiangazia kabisa kunako next video, and I hope umeweza kuenjoy. Naendelea kukukumbusha kusubscribe basi ili kuweza kupata update mbalimbali pale ambako Biomedia tunakuwa tunaziachilia hapa ili uhabarike. Official Rosdy on the microphone, tageza here next time kwa ajili ya kuhabarika zaidi.